Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewataka wananchi kuwa na subira katika kujitokeza katika kukamilisha uandikishaji wa sensa ya watu na makazi ili serikali iweze kupata takwimu sahihi ya kuwaletea wananchi wake maendeleo. Hayo ameyasema katika msikiti wa Masjidi Nabawiya Mombasa, jirani na Mbuyu Mnene, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, mara baada ya swala ya Ijumaa aliposali katika msikiti huo.
Tunaomba tuendelee kuwa na subira, lakini tushiriki katika zoezi la sensa. Faida ni nyingi, faida ni kubwa, kuna umuhimu mkubwa wa kufanya sensa kujua idadi ya watu katika nchi yetu. Kwa hivyo tukuombeni tuendeleze subira, tukamilishe zoezi hili lifike mwisho, tujue idadi yetu hasa tuko wangapi, ili serikali iweze kupanga vyema masuala yote yanayohusu maendeleo, masuala yote yanayohusu huduma za jamii, ili tuweze kupanga vizuri.
Aidha, Dr. Mwinyi amesema bado kazi ya kuhesabu inaendelea, hivyo wananchi wasione tabu katika kukamilisha zoezi hilo.
Tumeanza kuhesabiwa na hatujamaliza, kazi bado inaendelea. Nikuombeni wananchi kwamba msione tabu kuliendeleza zoezi hili. Inawezekana ulisubiri siku ya kwanza ukufikiwa, ya pili ukufikiwa, tusichoke. Nchi kubwa, watu wengi, lazima zoezi hili litachukua muda.
Akizungumzia kuhusiana na viongozi wa msikiti huo kuwachangia mayatima, wajane na wale wanaoishi katika mazingira magumu, Rais Mwinyi anasema ni mfano mzuri wa kuigwa kwa waumini wengine kwa kuamua kutoa mchango kwa wale wenye mahitaji maalumu pamoja na kufurahishwa kupewa mchango katika msikiti huo.
Leo hapa nimepata taarifa ambazo yale yote tuliokuwa tunayadhania, tunayafikiria, tunayakumbushia, basi kumbe yanafanywa katika eneo hili. Msikiti unatunza mayatima katika eneo hili. Msikiti unatunza wajane katika eneo hili. Msikiti una michango kama hii ya kusaidia mambo mbalimbali. Lakini msikiti umeona umuhimu wa kuhimiza swala la usalama katika eneo kwa kuweka taa ili watu wasipate matatizo ya uvunjifu wa amani na usalama katika eneo. Alhamdulillah, hayo yote ndio ambayo yanapaswa kufanywa na misikiti, na hapa mmekuwa mfano mzuri kabisa. Naomba muendelee na hilo na wengine inshallah waige mambo haya mazuri yanayofanyika. Nyingi nikienda kwenye misikiti basi huwa ninapewa maombi, tunaomba madrasa, tunaomba nyongeza msikiti, tunaomba hili, tunaomba lile. Hii mara ya kwanza nimekwenda kwenye msikiti nikapewa mie mchango. Alhamdulillah, nakushukuruni sana. Nakushukuruni sana, na nataka nikuhakikishieni kwamba mchango mlionipa si mdogo, mkubwa, na hichi kitaenda kusaidia wengine. Nitakifikisha kwa watu ambao wana mahitaji ya kiwango kama hichi inshallah. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Mtazamaji wa OCGS, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sensa kwa maendeleo, mshawishi na mwenzako kuhesabiwa. OCGS kwa maendeleo.